Kwa hivyo jana tulizungumzia kuhusu ufaafu wa anwani nilitamani. Leo tutaangalia dhamira ya mwandishi. Kwa hivyo kwanza, mwandishi anawakilisha matatizo yanayokumba raia katika nchi za kigeni. Kwa hivyo raia ambao wanajaribu kujaribisha maisha katika nchi za kigeni wana zile matatizo. Kwa hivyo hapa mwandishi anawakilisha matatizo yanayokumba raia katika nchi za kigeni. Pili, kwa mfano matatizo haya ni kama nini? Kwanza wanabaguliwa, si ndio? Kwa sababu ya jinsi ambavyo Tumaini anabaguliwa kwa jinsi ambavyo anazungumzwa na anajulikana kuwa yeye si Mbongo. Pili, mwandishi anadhihirisha hatari ya kuwa na tamaa kupita kiasi. Kwa hivyo anaonyesha hatari ya kuwa na tamaa, na tunaona Tumaini ana tamaa nyingi zaidi. Ana tamaa ya kupata mume, na si mume tu, mume mwenye pesa, si ndio? Ana tamaa ya kufanya nini? Kupata kazi, si ndio? Ana tamaa ya nini? Ya mali, si ndio? Kupata watoto wake mwenyewe. Kwa hivyo mwandishi anataka kutuonyesha hatari ya kutaka kuwa na tamaa kupita kiasi. Pia anaonyesha umuhimu wa kudhamini nyumbani. Umuhimu wa kudhamini nyumbani. Si wakati ambapo Romeo alianza kugeuka akawa jini, si yeye mwenyewe alikuwa anasema alianza kutamani kufika wapi? Kwao Kenya, si ndio? Zaidi lazima utoe mfano wakati unaandika dhamira, lazima utoe mfano baada ya kutoa ile kuonyesha mwandishi anaonyesha kitu gani. Pia anataka anawasilisha matatizo katika harakati ya kutafuta riziki, au unaweza kusema ni matatizo yanayokumba vijana katika harakati za kutafuta riziki. Kwa hivyo matatizo gani? Kwanza ni njaa, si ndio? Kukosa pesa. Kwa mfano yeye mwenyewe anatembea akitafuta kazi bila kupata, si ndio? Haya, vile vile anajaribu kuonyesha ulaghai wa kimapenzi na hatari zake. Kwa hivyo nani ana ulaghai? Romeo. Anamdanganya nani? Tumaini kuwa yeye ametokea Kenya, si ndio? Lakini Tumaini anagundua kuwa Romeo kwao ni wapi? Zanzibar, si ndio? Haya, kutoka pale tuingie katika maudhui.